Hujambo mpenzi mtazamaji wa EGTM TV, karibu ndani ya EGTM. Jina langu ni Philip Juma. Leo hapa tuko na ndugu Muhovero ambaye juma lililopita aliweza kutuzungumzia kuhusu jinsi baraka zake zilivyoanza kumiminika. Aliweza kutueleza jinsi alivyoingia, jinsi alivyokutana mtumishi wa Mungu kama amekata tamaa, lakini baada ya kuombewa aliona baraka zimeanza kumiminika. Basi ndugu Muhovero, karibu tena, na ukumbuke kipindi kikiwa Tunda la Imani. Muhovero, karibu.
Amen. Asante.
Ndugu Muhovero, wakati ambapo ama juma lililopita uliweza kuzungumza kuhusu shamba pale Kitale, ulitembea sijui kwa ndugu ama kwa shemeji ya mke ya dada yako ama alikuwa ya rafiki yako pale Kitale, ukasema kwamba mlifika pale hata wale wakashangaa ni kama nyinyi ni CID.
Yes. Yeah. Ya rafiki yangu. Yeah. Yeah.
Na ukumbuke mara ya kwanza ulikuwa umechakaa, maisha yalikuwa yamekupiga na ulikuwa unataka kurudi nyumbani, lakini sasa wewe umeenda pale, watu wameanza kushangaa, wanaona huyu ni CID.
Mara ya kwanza sasa wacha ni sasa hapo nimechange.
Ehe.
Maisha imebadilika.
Ehe.
Hata niko na suti.
Ehe.
Sio ati ninaongea tu.
Uko na suti, tai.
Nimevaa suti, nimevaa tai, nimechukua rafiki yangu yivo tena.
Ehe. Mhm.
Amevaa suti, amevaa tai.
Naam.
Hata tulipotukiwa tunaingia mahali mtu alikuwa anastuka.
Mhm. Mhm.
Na hiyo nilijifunza kupitia mtumishi wa Mungu.
Naam.
Sasa nilianza kuvaa vizuri.
Mhm.
So katika hiyo safari nilipoingia kwa hii boma, vile nilikueleza katika harakati ya kutafuta shamba, hawa ndugu ndio walituingiza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kumbuka Mungu anakutumia mtu kama malaika.
Naam.
Sasa sisi tuingilia tu kwao. Sasa hao walipotuingiza kwa hii boma walikaa kama sisi kuna kitu tunapeleleza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Musa alianza kuturuka akatuambia, siuzi shamba.
Mhm.
Lakini baada ya kwenda aliita kwa hao mmoja, akasema ni hawa ni wakina nani ambao umeleta?
Mhm. Mhm.
Wa kwa serious ni shamba ama tu?
Mhm.
Huyo ndugu akamwambia hapana, nilisikia ukitangaza uko na shamba wanataka kuuza, ndio maana nimewaleta.
Mhm. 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 Mhm.
Huyo Musa akasema wamekaa tofauti, nilikuwa nadhani kama ni Saidi.
Mhm. Mhm.
As waite wakuje tuongee. Ndio sasa tukakuja tukakaa na huyo mzee kwa nyumba yake, alikuwa anaitwa Steven Mchanga wa Bomba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa katika njia ya kuongea naye akaniambia niko hapa na shamba na nauza.
Mhm.
Mimi nilimwambia kwa imani yangu ni nataka shamba.
Mhm.
Akasema ulikuwa unataka kiasi gani? Nikamwambia kwa saa hii nataka kulipa kwanza, unauzaje?
Eleza tu ilikuwaje. Ehe.
Nikamuuliza unauzaje? Akaanza kusema 40 kwa point.
Mhm. Mhm. Mhm.
Asi 40 kwa point, na mimi already nimeshafanya hesabu pesa yenye niko nayo.
Mhm.
Nikamjibu nataka point 5 kwanza.
Mhm.
Akasema ukichukua point 5 kwanza utarudia, maana shamba ni kubwa. Nikamwambia nitarudia.
Mhm. Mhm.
Akasema sawa. So hao ndugu wakaniita, tukaanza kuongea kidogo nje, tukarudi ili tunataka tujue tutakutania wapi.
Mhm.
Sasa na ndugu mmoja akasema, ai mzee, na huku shamba haijafika hii pesa, umeruka sana. Pesa ni 35.
Mhm. Mhm.
Sasa already nimepata njia.
Mhm.
Malaika wa Mungu ananipigania pasipo hata mimi mwenyewe sijaanza kupigana.
Mhm. Mhm.
Asi mimi mzee akamwambia, na wewe unaongea mambo mingi na wewe ni wa huko.
Mhm.
Si hao ndio wageni, wacha wageni waongee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Asi na mimi nimekaa na yule rafiki yangu alikuwa anaitwa Kisito Sore.
Mhm.
Naye already amemwambia, bila hao wanaongea tu, sisi wote tu ni mandugu.
Naam.
Chukua 36. Mzee naye akasema hapana. Tukaongea tukakuja 38. So shamba yangu ya kwanza kununua Kitale, ndugu ya pili ilinunua 38,000.
38,000 per point.
Yeah, per point.
Mhm.
Sasa nilikuja kupeana 100,000 point tano.
Mhm. Point tano.
Yeah.
Mhm.
Sasa kutoka pale ndugu yangu nikaanza kuona maisha imechange.
Mhm.
Niliponunua ilikuwa mwezi wa 9 tarehe 3.
Mhm. Mhm.
Na Mungu naye ni wa ajabu, alikuwa amenibariki na mtoto msichana.
Mhm. Mhm.
Sasa nilipoanza kuona baraka zimekuja na mke wangu kujifungua, niko na mtoto nilimuita Blessing.
Mhm. Mhm. Blessings.
Yeah.
Sasa wa kwanza ukamuita Eunice Mbone.
Sasa Huyo hata ni wa pili, lakini huyo yani nilipokutana na mtumishi wa Mungu nilimuita Eunice Mbone juu yule tata mwenye alinishika mkono, yani najitengeneza ushuhuda mwenyewe.
Aha. Aha. Naam, naam. Mhm. Yeah.
Sasa baada ya huyo kwenda, hata tata sijui alienda wapi, na nina imani maybe ananisikia, maana alikuwa ananijua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio nikakuja tena nikabarikiwa na shamba.
Mhm.
Baada ya kupata tu hii shamba, njia zilifunguka.
Ndio ukapata blessings. Mhm. Mhm.
Sasa niko na mtoto kwa boma yangu anaitwa Blessing Memo.
Mhm. Blessings.
Sasa watu wakimuona hawajui kwa nini nilipomuita hivyo.
Mhm. Mhm. Unajua kuna watu wanasema majina pia huwa wanapeana kwa msimu.
Yeah.
Unapata msimu fulani, najua wewe mtu wa Kakamega, lakini tukienda pale Bungoma utapata mtu wa Fula. So ukipata Wafula inamaanisha kwamba wakati wa mvua ndiye alizaliwa.
Yeah, iko namna hiyo. Iko na Ekesa, yeah. Mwamvua. Yeah.
Sasa wewe ukaamua kupeana blessings kwa sababu wakati ambapo alizaliwa ulikuwa umepata zile baraka.
Sasa hapo ndio milango zilifunguka, nikapata shamba na Mungu akanipea mtoto.
Mhm. Mhm.
Na akawa mtoto msichana.
Mhm.
Hata sasa nimesiti sasa kukaa muombezi.
Mhm.
Sikuwa nimeita huyu mtoto jina.
Mhm.
Sasa nilikuwa nimelala nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia nimekubariki.
Mhm. Mhm.
Na nikaambia hata mke wangu hakuwa ameniuliza jina ya mtoto utamuita namna gani, nikamwambia mtoto ataitwa Blessing mpaka saa hii
Mhm. Mhm. Kwa sababu majira aliyozaliwa ni majira ya baraka.
ya baraka.
Aha.
Na kwa ufupi ninaona hata huyu mtoto ako na kibali kikubwa.
Mhm.
Hata vile nazungumza saa hii ako mbali sana.
Mhm.
Shule imemchukua, sijui imemtuma wapi, na ni mtoko. Hata nikimwangalia anasimamia wenzake kwa shule.
Mhm. Mhm.
Yeah. So hiyo tuachane, wache tukuje kwa mambo na baraka, jinsi nilivyobarikiwa na shamba.
Mhm. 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 Sasa baada ya shamba hapo ukapata mtoto then. Mhm.
Sasa kwanza nilipata mtoto ningali Kakamega. Sasa nakuja kushift.
Mhm.
Huyu nilimlipa.
Mhm. Kwenda Kitale kule sasa. Mhm.
Sasa yeye akatoka kwa boma.
Mhm.
Aliponipea shamba, kanyumba kalikuwa ndani, akaamua kunipea, mimi nikamlipa hata na miti, yeye akatoka.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi ikawa niende nimiliki pale kama Mwisraeli sasa.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa nimeanza kukamilisha maandiko na unabii yule ambaye nabii ulitabiriwa sasa.
Mhm. Na unabii ambao ulitabiriwa pale Waruku. Mhm.
Sasa wakati wenye nabii alipotabiri wapo Aruku, nikwambia hata ilinichanganya.
Mhm. Mhm.
Sasa nimeanza kuona change. Sasa nilikuja nikarudi Kakamega, nikaambia mke wangu nimepata mahali tutaenda na ni nchi nzuri.
Mhm.
Na kwanza wacha nikwambie, nilipoingia wakati huo Kitale, mahindi ilikuwa imeweka mbili mbili, mbili mbili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nikaangalia nikasema huku ni kuzuri. Juu nyumbani Kakamega ndio nilikuwa nimejenga kwetu, lakini hawakuwa wananiruhusu nilime shamba ya boma.
Mhm. Mhm. Kulima. Mhm.
Nilikuwa na rent.
Mhm.
Sasa hapa unajua nimepata mahali pa
We mwenyewe unafanya vitu vyako mwenyewe.
yeah.
Mhm.
Yes, nikakuja nikachukua, kwanza nilichukua lori, nikasanya ndani watoto wangu kila kitu, kuku.
Mhm. Mhm. Ukawa kama Abrahamu.
Sasa wacha
Ehe.
nikuambie ndio uadui ulikuwa mkubwa hata kwa sasa kwa baba yangu mzazi.
Mhm. Mhm. Sasa hebu nikuulize, ndio ushahama, ushaenda kule, kwa sababu inafikanga wakati ambapo wewe mwanaume ushakuwa mkubwa, so ni wakati ambapo unaweza jitegemea na pia una deal na familia yako.
Yeah.
Sasa pengine hapa huu uadui wako na baba yako uliingilia aje?
Sasa uadui baba yangu hakufurahia, lakini kuhama kwangu.
Mhm. Kuhama kwako. Mhm.
Lakini mimi nilikamilisha unabii na maandiko.
Mhm. Maandiko na unabii. Mhm.
Sasa juu mimi nilijua niliamini mtumishi wa Mungu, lakini baba yangu hakupenda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikuwa anataka hata ninunue shamba karibu na nyumbani, lakini ikawa unabii uruhusu.
Mhm.
Na nilikuambia hapo awali, nilijaribu hata mimi mwenyewe kutafuta shamba maeneo ya kwetu mpaka kwa msitu huko Chamoneko, njia sikufunguka.
Mhm. Mhm. Yeah, vile ulienda hadi kwa msitu. Ehe. Ehe. Ehe.
Ndio nikarudia nabii mtumishi wa Mungu akaniambia hapana, huko hauwezi.
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa ndio nilikwambia nilipokuwa na marafiki zangu njia zilifunguka pale. Sio ti mahali penye nakwambia hapo Poreketia niko na ndugu yangu, hata mama yangu sina.
Mhm. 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 So baada ya kuhama pale na maadui wakaongezeka Mhm.
Sasa baba yangu hakusikia mzuri, ndugu yangu hakusikia mzuri, hata kutoka tu kwa boma mtu kuniambia kwa heri hakuna.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa kutoka pale
Lakini wewe uliwaambia kwa heri?
niliwaambia, lakini majibu hakuna, hakuna mtu ananiona kama yani, unaona nataka na Mungu anafanya muujiza.
Mhm. Lakini majibu hayakuwepo. Mhm. Mhm.
Juu nabii alikuwa amehubiri kitabu ingine akisema ukitaka kuhama, hama mchana.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa mimi nilikuwa naenda na Maagizo ya mtumishi wa Bwana alipokuwa ameagiza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilipata watu wa lori na wakakuja tu masaa mzuri saa 3.
Mhm. Mhm.
Mimi nikaanza kupanga tu vitu yangu pale.
Mhm.
Hata mtu wa kunisaidia kama ndugu yangu ama baba yangu walikuwa kwanza kwa baba yangu mtoko walitoka.
Mhm. Na yupo. Mhm.
Baba yangu akawa tu akushughuli zake tu za boma.
Mhm. Mhm.
Watu wanapita kwa barabara, wacha nikwambie, wakasimama.
Mhm.
Na kwa vituko ya baba yangu juu hapa awali hatukuwa tunaelewana.
Mhm.
Watu walikuwa wanaona ya
Nakumbuka awali jinsi tulivyoanza ulisema kwamba alikuwa mlevi.
alikuwa mlevi.
Eh.
Sasa juu na mimi nimeokoka, but sio ati nimemtukana, hata sio ati nimeshawahi kumpika, hata sio tumeshawahi kosana, lakini kwa matendo yake tu.
Mhm. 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 Asa tu, ni asa ukisema ama uadui ndio bado ushahama, ushaenda na watu na familia yako kule, na umesema umeanza kupanda mahindi akaanza kuweka zaidi zile baraka.
Yeah. Sasa sikia,
Sasa mm,
kuhama nimeshahama, na ukijua ukihama uko na mama, uko na baba, kuna ndugu nimewacha nyumbani.
mm, mhm, mhm, mhm.
Na yafaa baba yako akutembelee, yafaa mama yako akutembelee, yafaa brother yako akutembelee, yafaa sister yako akutembelee.
Naam, naam. Mhm, mhm,
Wacha nikwambie, hata wakati wenye tunaongea na wewe saa hii, saa hii tu
mhm, mhm,
ndio nilizidi kukaa miaka 10 nikiwa kule skimu.
mhm, mhm,
Baba yangu amekujanga juzi. Mama yangu ndio alikuja. Na nilikuwa nikueleza wazazi wangu walitengana.
mhm. Ndio.
Mama ako kando, baba ako kando.
Mhm, mhm,
Lakini niliambia mama nimeshift.
mhm,
Baada ya kuja huku nikaa mwaka moja akakuja.
mhm, mhm, mhm,
Baba alikataa. Nilizidi kukaa. Na sasa baraka zilianza kukuja nikiwa pale.
mhm,
Kwanza unajua nilipoingia point 5 ni nusu eka, si shamba kubwa.
mhm, mhm, mhm,
Nililima mahindi.
mhm,
Kulima mahindi. Sasa nilipoingia skimu huko kwetu Kakamega, watu wakivuna ng'ombe zinakula tu kwa mashamba tu.
mhm, mhm, mhm.
Lakini niliona tumevuna, mtu anakuja kuomba ile masakari.
Microphone. Mhm, mhm.
Sasa aenda akulishie ng'ombe kwake.
Kwake sasa. Mhm.
Mke wangu kuja kuniambia huyu anaomba, jirani anaomba masakari. Nikamwambia hapana, sisi kwetu hatufanyi hivyo.
Mm. Zinaingianga tu.
Ndio hatuna shamba kwa boma yetu, lakini tukishavuna ng'ombe zinakulia tu hapa.
Mhm, mhm,
Nikaambia huyo jirani, leta tu ng'ombe sikulia hapa, hata ukitaka silale hapa.
mhm,
Wakati wenye jirani akasikia hivyo alifurahia, akasema na watu wako tofauti aje? Sisi watu wa Kakamega tuko tofauti na watu wa Kitale, Trans Nzoia.
mhm. Kitale, Trans Nzoia. Mhm,
Sasa jirani akakuja akaleta ng'ombe zake zikakula hiyo masakari. Nikamwambia tukitaka silale hapo ache silale. Sasa ukawa sisi tuko tofauti sana kwa hiyo area.
mhm, mhm, mhm. Kwa ehe.
Sasa watu hapo wakatupenda.
Mhm,
Niliona hiyo jioni jirani analeta maziwa. Na hapo hapo tuna kutuletea maziwa, na
mhm,
akaniandikia message kwa simu yangu, akaniambia ambie mama nyumbani asichukue chakula chenye cha kukatakata akipea ng'ombe, hizo chakula kiko na watutu.
mhm, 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 mhm,
Ebu ona ile unabii yenye nabii analeta. Mimi ndio nimemwamini, niko mahali hapa, lakini alinitolea unabii yenye ilituchanganya.
mhm, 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 mhm. Kwa sababu pale ule jirani alikuwa anataka yale.
Ng'ombe yenye ng'ombe ya jirani ndio inakula kwa boma yangu.
Mhm, mhm, mhm,
Nilipoingia skimu nikapanda mahindi maragwe nikavuna.
mhm, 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 mhm,
Ng'ombe ya jirani ndio ilikuwa inakula kwangu.
mhm,
Hasa katika ng'ombe ya jirani kukula kwangu, nabii alitoa unabii mwezi wa 9.
mhm,
Tumeshavuna sasa. Hata mimi niko nyumbani.
mhm,
Ni at least nionjoe kidogo baraka za zenye Mungu amenipea.
mhm, mhm, mhm. Utajaribu kuweka microphone karibu.
Nilikuwa naendanga live mwezi wa 9, niko nyumbani.
Mhm, mhm,
Asi jirani ng'ombe anachukua ng'ombe zake zinakula hiyo masakari. Nikaambia mke wangu, sikia unabii yenyewe. Nabii ananipea.
mhm, mhm,
Ananiambia tusichukue chakula cha kukatakata ukipea ng'ombe iko na watoto ndani.
mhm. Ng'ombe. Mhm,
Mkanga niambia hapana, ng'ombe zenye ziko hapa ni za jirani.
mhm,
So hii unabii si wetu.
mhm,
Nakumbuka ni unabii wetu, lakini sisi tuliona ni unabii wa jirani.
mhm, mhm,
Juu sasa nilikwambia kuna mambo mengine inaonekana katika kiroho, lakini wewe hujayaona kwa macho.
mhm, mhm,
Sasa kuna mambo sasa baraka zilianza kukuja zenye mimi sijawahi ona.
mhm,
Mwaka iliyofuata nilipokuwa pale, silikuwa mwezi wa 9, nikafika Disemba, Yule tu bosi wangu alitupea Christmas.
mhm, mhm, Mhm.
Sasa Christmas tufurahie, alitupea 40. Hiyo alitumia kwa nini?
Mhm.
Sasa mimi na mke wangu nilienda nikarendi shamba.
Mhm.
Sasa kurendi shamba nikavuna mahindi. Kuvuna mahindi nilivuna 40 bags.
Mhm.
Sasa unaona hizi ni mingi.
Mhm.
Sasa hizi
Yaani umepewa shilingi 40,000 na tena ukavuna mahindi gunia 40.
yeah. Nilipewa December 40,000.
Mhm.
Sasa hizo 40,000 nikaangalia nifanyie nini.
Mhm.
Nilienda nikarendi shamba.
Mhm.
Sasa kurendi shamba ni si kurendi pesa mingi, ni rendi 12,000.
Mhm.
Ilikuwa eka 1.5.
Mhm.
Nilikuja kuvuna ndani yangu ya boma pamoja na ile nilitoa 40 bags.
Mhm.
Sasa kutoa 40 bags nikaweka kwa nyumba, nikaweka tawa. Kufika mwezi wa nilitaka mahindi wakati wa kuvuna ati itapanda nitakuja kuuza mahindi kupanda.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaambia nabii niko na mahindi kwangu.
Mhm. Mhm.
Tafanyaje? Asi nikakuja nikauza hiyo mahindi. Kuuza hiyo mahindi ndienda sasa nikanunua ng'ombe.
Mhm.
Sasa kununua ng'ombe, kumbuka ile yenye unabii nabii aliniambia ambia mama nyumbani ya kwamba asichukue chakula cha kukatakata akipea ng'ombe, ng'ombe itakula watu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unajua sisi tulisahau.
Mhm.
Sasa sisi tukaenda. Sasa nikanunua ng'ombe, nikafuga ng'ombe. Sasa mwaka iliyofuata nikarendi tena shamba, nikavuna hata maharagwe. Na nikaambia mtumishi wa Mungu, ulinibariki. Tembea yako nyumbani.
Mhm.
Mtumishi wa Mungu akatembea nyumbani, kutana mke wangu, hata yeye akafurahia.
Mhm. Mhm.
Akaona hiyo ng'ombe na juu maombi ilifanya kazi mzuri, na tulichukua malimbuko ya shamba tukampea.
Mhm. Mhm. Mhm.
So sisi kumpea, sisi tukaendelea na ng'ombe, hata akaenda akafurahia ng'ombe, ilikuwa Asia.
Mhm. Mhm.
Ndugu yangu ng'ombe ilisaa, tulikuwa tunakamua sana. Nilikamua maziwa sana.
Mhm.
Katika hiyo harakati sasa ilifika wakati chakula hakuna. Ikawa amesema mama aende akatange akisiletea.
Mm. Yes. Mhm.
Sasa tulisahau unabii tulisahau unabii.
Mhm.
Sisi wenyewe kupea hiyo ng'ombe hiyo nyasi ilikula watutu vile nabii alisema.
Nyasi ya kukata kata. Akaaga.
Ikaaga.
Mhm.
Sasa unaona
Hey, sasa hapo mlikuwa mmesahau ule unabii na unajua kwamba ulikuwa umeambiwa mapema, mkajua tu nyinyi mkajua hii ni ya jirani.
tulisahau unabii. Nimeambiwa mapema hii ni ya jirani.
Ehe.
Sasa wakati wenye ng'ombe kukufa,
Mhm.
tukaita majirani wakakuja. Kwanza mimi nilikuwa hapa Nairobi.
Mhm.
Wakakuja wakapasua ng'ombe hiyo katika, ndio wakapata ndani watoto. Mungu wangu niambie kitu yenye imeua ng'ombe ni watoto. Nikakumbuka sasa unabii.
Eh?
Ndio sasa nikwambie ndugu yangu Philip, kuna mambo ingine mtumishi wa Mungu anaponena uchukulie maanani.
Ehe, ehe. Uyachukulie maanani. Eh.
Kuna mtu mwingine nasikianga hapo akisema ati sijayaona.
Mhm.
Ipo.
Yaani hujayaona lakini yapo yaja.
Yapo. Hiyo tu ni
Kwa sababu nanyi pia hamkuwa mmeyaona lakini yakaja baadaye.
hatukuwa nimeyaona. Yakuja baadaye tukayaona.
Hey. Basi mpenzi mtazamaji, huyu ni ndugu Geoffrey Mukovero anatueleza ha? Yaani zile changamoto pamoja na baraka zake zenyewe zenye alipata. Sasa hivi anatueleza baada ya kupewa unabii pia wakasahau ule unabii, lakini nini kilifanyika? Unabii ukakamilika kwa sababu alisahau.
Hiyo ikakamilika.
Basi kabla hatujaendelea, basi wacha tukachukue pumziko kidogo, tukachukue kopo la maji, alafu tunarejea na mengi zaidi. Kumbuka kipindi ni Tunda la Imani, usiondoke kwenye runinga yako. Jina langu ni Philip Juma, ndani ya studio niko na mgeni wetu ambaye ni Geoffrey Mukovero.
Geoffrey.
Welcome to EGTM Church Service every Sunday from 8 a.m. We are located at Kawangware Gatina. For more information, reach us on 0725 783 902.
Pastor Raphael Kimathi of Eden Gospel Trumpet Ministry Muthurwa Branch this Sunday invites you to a spiritual field service in Muthurwa Social Hall number 1 from 8 a.m. Don't miss this spiritual soul nourishment service. For more information, reach us on 0726 275 995 or 0720 618 823.
Tena mpenzi mtazamaji ambaye unatazama EGTM TV, kipindi kikiwa Tunda la Imani, ndani ya studio niko na mgeni wetu ambaye ni Geoffrey Muhovero, ambaye anatusimulia yale ambayo anazidi kupokea ama baraka ambazo anazidi kupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu baada ya kutabiriwa akiwa kwenye mkutano wa Injili pale Waruku. Basi hapa awali alitueleza vile mtumishi wa Mungu alimtabiria kuhusu ng'ombe wake ambaye angekula chakula ambacho kimekatwakatwa, ambaye alimhakikishia kwamba iwapo ng'ombe huyu atakula kile chakula basi ataaga kwa sababu chakula hicho kiko na wadudu ama kitakuwa na wadudu.
Iko na watu.
Lakini kwa sababu wakati huo hawakuwa na ng'ombe, hawakuwa wamenunua ile ng'ombe, lakini sasa baadaye akanunua ng'ombe na wakasaa ule unabii, ng'ombe akakula kile chakula ambacho kimekatakatwa, basi akaga. Basi Muhovero akasema kwamba yenyewe unabii ulikuwa umefanyika. Baadaye sasa, baada hiyo kunini, najua hiyo ulithibitisha kwamba huu unabii ulikuwa ukweli. Je, najua kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika katika maisha yako.
Ndio. Yeah.
So baada ya hizi baraka kukujia, kwa sababu kuna wengi ambao unapata kwamba wamepokea hizi baraka, wanaona kwamba kama nishabarikiwa baraka hizi ambazo niko nazo, si kuna kitu kingine ambacho naweza fanya duniani ama mahali ambapo nilipata hizi baraka sina zaondoka.
Yeah.
Kwa nini wewe unaona kwamba lazima tu uzidi kufuatilia haya mafuta ama kukaa na mtumishi wa Mungu katika hili kanisa?
Kwanza ndugu yangu Philip, nasema ni asante jinsi unavyoniuliza. Watu wengi sana wanasahau. Hata mtoto ako na baba. Hata mimi niko na watoto. Na watoto wangu wananiita baba. Hawezi akaita wewe baba. Baraka siko na mahali ambapo zimetoka. Na katika imani, ukitunza baraka zako kwa madhabahu yako, utabarikiwa. Wewe utachukua baraka za nabii ama za pastor mwingine, upeleke madhabahu ingine, utunzie hapo. Hapo ndio watu wengi ambao wanapokuwa katika haya madhabahuni wanabarikiwa. Alafu wanakimbia nazo, wanaenda katika madhabahu ingine. Yale madhabahu yenye ulipoenda hapa awali, kumbuka nilikuambia kila kifunguacho mimba ni changu. Wakati ambapo mtumishi wa Mungu ameshakuombea tu pa, njia zikafunguka. Huyo ndiye mtumishi wa Mungu, Mungu amekuwekea mbele yako, na yeye ndio atatunza hizo baraka. Maana akiweka
So kumaanisha ukienda kwa mwingine basi hizo baraka haziwezi katunzwa.
hiyo si kibali chake. Sio yeye ndio alitabiri, sio yeye ndio alisaa. Mtoto ambaye nilikwambia, mtoto ambaye hujasaa hata kuheshimu.
Naam. Naam.
Maadui wakati wenye unachukua, nikwambia ukichukua fungo la 10 ulete kwa haya madhabahu, na hiyo fungo la 10 huyo mtumishi wa Mungu ndiye aliyetabiri na ukapata hiyo kazi. Hiyo kazi iko kwa hiyo madhabahu. Wakati wenye nabii ama haya madhabahu wanaomba, haya maadui wanaanguka. Na usifikirie maadui wanafurahia, maadui wapo.
Naam.
Ndio unaona wale ambao wanafika mahali mtu anasema hapa nimeombewa, nimepona, nimeenda ama nimepata kazi. Wengi wamepata kazi, hata mimi najua, lakini wanapoenda huko mbeleni hiyo kazi inafika mahali unakuta hizo fedha wanaingiza kwa magonjwa, wengine wanaingiza kwa makumbusho, wengine wanaingiza hizo pesa zao mahali ambapo hapastahili, then hazina baraka. Nikikwambia ndugu yangu, aje nikwambie kwa hii nchi yetu ya Kenya, ukiangalia vizuri hata kwa saa hii pesa yenye nilipokuwa napata ndio wakati hiyo ilikuwa na nguvu, ilikuwa na uzito.
Ni uzito.
Lakini kazi yenye ukiangalia kazi yenye mimi nilikuwa nafanya ni kazi yenye mtu anaweza kununua shamba.
Ai, ni ngumu.
Niko na watu wengi.
Ndio sababu kwa nini na ndio maana kuuliza na.
Sasa ndio nimekuambia kila mtoto ako na baba. Kila kazi iko na mahali penye imetoka. Hata kuna watu ni madriver, kuna watu wako na madigrii. Wacha nikwambie yale ambayo mimi nimefanya hawajawahi fanya. Na mimi nimefanya juu niko chini ya madhabahu ya mtumishi wa Mungu. Na kwanza sijakupea ushuhuda. Kuna watu hata wanaombewa, alafu wakishaombewa wanatoka madhabahuni, maybe wananena hata kinyume.
Mimi kuna mahali nilikuwa natoka kazini. Sasa hiyo acha nikurukishie tu mbele kidogo. Sasa nilipokuwa natoka kazini, kuna ndugu ni mshirika wa hapa. Niliona wacha nimsalimie kawaida.
Kawaida.
Nilikuta huyu ndugu wakiwa na ndugu mwingine anaitwa Josephat Mauku. Alitoka hapa. Ni ndugu yangu hapa, ni pastor. Napenda kumuita Saito Morenji. So kwenda kuwasalamia tu hivi, kawasalamia ndugu, habari, uko salama? Kaniambia ya, tuko salama. Mimi sikujua ni jambo gani Wanalo.
wanalo.
Sikujua ni mazungumzo gani yenye wanazungumza. Immediately ndege alitoka tu akakuja akapaa. Ilikuwa mshangazo mkubwa.
Microphone.
Ilikuwa mshangazo mkubwa. Ndege kuja kupaa kwangu ilisababisha wenye hata walipokuwa wanapita kwa njia walisimama. Hata mimi nikaangalia nikasema, ah. So walikuwa wanazungumza kuhusu mtumishi wa Mungu. Na wacha niwaambie watazamaji wapendwa, wale ambao wamezoea tu watumishi wa Mungu, halijawahi kuwapata. Na wasifikirie kwamba simba atakuja. Juu wapendwa wengi wanaona simba ndio itakuja, hiyo nitaogopa. Kitu kidogo sana kitawakujia mahali penye watakuwa watasutuka, hata itakuwa si kitu kubwa. Ni kitu ndogo. Kumbuka sana, kidogo kidogo mtumishi wa Mungu sasa amenilea, amenifundisha kwa maandiko kidogo. Nilibarikiwa kusoma katika kitabu cha Wafalme. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Elia na Elisha. So mtumishi wa Mungu Elia alipotoweka mbele za Elisha, kuna watoto wa manabii walianza kumfanyia mzaha.
Mzaha.
Kawaida hiyo ni njia yenye walipokuwa wanapitia. Walikuwa wanaona ni kawaida, lakini kuna dubu wawili.
Wakaliwa na dubu.
Dubu wawili waliwakujia, waliwafanya maneno. Mimi nilishuhudia ndugu zangu walipokuwa wakinena na mtumishi wa Mungu.
We hauku unajua wanaongea kuhusu nini, lakini yule ndege akaja ni kama akakukanya.
Ndege alikuja na akakuja na mshangao. Hata hapa kanisani sijawahi ambia hata washirika. Mpaka wote wakaenda off. Na kuambia, waje nikuambie, utasimika pasipo kujua. Hata lenye ulipokuwa unataka kuongea halitatoka. So nilijiuliza, ikiwa maybe hawa watu wanaongea hivyo, hata unaweza kuwa bubu na ukose kujua. Usione hata watu wenye wanakuja kuombea watu bubu ama nini, wengine ni dhambi zao. Yeah.
Lakini nilikuwa nataka kuuliza swali, lakini hilo ni kama ni swali nzito, litaenda kwingine. Ila siwezi nikakuuliza.
Yeah. Wewe uliza tu, nitakujibu.
Hilo ni, unajua umesema kuna wale ambao wanakuja kuombewa, pengine ni dhambi zao ambazo zinawasababisha.
Yeah.
Na pengine kama zile dhambi zao zimewasababisha na pengine zilitoka pengine kwa kuongea mtumishi wa Mungu vibaya, je, wanaweza pona?
Wacha nikwambie, mtumishi wa Mungu, kwanza Mungu ni wa rehema. Kama umeongea kwa mtumishi wa Mungu kinyume, wewe ni mwanadamu tu, umekosa. Ukinyenyekea tu na waambie mtumishi wa Mungu nilikosa, na pia atakusamea. Lakini kuna muda ambapo huyo msamaha nao unaisha.
Unakataliwa.
Na mtumishi wa Mungu asikasirike juu yako. Ama usirushie mdomo mtumishi wa Mungu. Inasemwa hivi, jua lisitoke huku likakuja likafika pande hii. Chenye mimi najua, hata mtumishi wa Mungu anajua. Mpaka watu waongee juu yake kwa matendo ya. Wewe ongea kwa matendo mazuri. Usifanyie mtumishi wa Mungu mzaha.
Sasa kutoka hapo hivyo, kwa sababu unajua kama huyo ndege alikuja pale, kwa sababu umesema hapa mahali ambapo baraka ulizipata huwezi ukaondoka, kwa sababu kila mtoto anajua baba yake.
Yeah.
Na sasa wewe unajua ni kama madhabahu haya ndio yalikupea zile baraka, ndio maana huwezi ukaondoka.
Haya madhabahu ndio inibariki.
Na pia umeingilia pale mahali ambapo pengine kuna mtu ambaye anasaidiwa na anatoka kanisani, wanaanza kuongea, ndio maana ukaingilia upande wa yule ndege.
Yeah.
Basi yule ndege alikuwa na ujumbe mgani? Ni kama alikuwa anataka kukukanya kwamba usijaribu kuchangia chochote hapo.
Sasa mimi nilipoingia pale, hawa ndugu walikuwa wanazungumza Kuhusu mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Na hata mimi hiyo story yao sikuwa nimesikia.
Mhm.
Lakini sasa unaona juu ninge kama hatunge hii ndege haingekuja, ningeingia kwa ile
Mhm. Naam. Ni kama alikuwa kama malaika.
Ya, ningeingia kama kwa ile story yao.
Sasa Ehe.
Sasa hiyo ndege ilileta mshangazo mkubwa.
Mhm. Mhm.
Mimi sikuingia kwao, nikabidi hao watu wenye hata walipokuwa pale, hata wenye walipokuwa wakipita njia walisimama wakaangalia ndege imepaa kwangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndege ilipaa kwangu.
Mhm.
Nilichukua dakika kama 5 tangu ni tuanze
Ni kama sasa ulikuwa kama the chosen one.
Sasa mpaka hata nikashindwa, mpaka watu wakajiuliza, angalieni huyu ndugu, ndege imepaa kwake.
Ehe. Mhm.
Hata hao walisimama mpaka hata Saidi Morenji akakuja akashuhudia hiyo ndege.
Mhm. Mhm.
Nina imani siku moja atakuja hapo akutolee ushuhuda.
Sasa ikiwa huyu ndege alikuja, sasa nikuulize.
Yeah.
Basi unajua ndege hawezi katua tu kwa mtu hivi hivi, pengine amekuja na mnakuwa tu marafiki hivyo.
Si rahisi.
Pengine kuna kazi gani haswa unafanya kanisani basi?
Ndio nilikuambia, ndio nilikuambia hapa awali.
Ehe. Ehe.
Kuna watoto wa manabii walifanya mzaha.
Mhm. Mhm.
Na hii mzaha yenye walifanya iliwaletea tatizo.
Mhm.
Hao walikuwa wanafanya mzaha.
Mhm.
But hii kukua ingekuwa Mungu yani Mungu aliwaonyesha nitawa discipline.
Mhm.
Na tangu wakati wake nikwambie ndugu yangu Philip, ndugu mmoja mimi sijawahi kumuona.
Mhm.
Alikizungumza, walikuwa wanazungumza kuhusu mtumishi wa Mungu.
Mhm.
Yeye alirudi na akatubu.
Mhm.
Nina imani amesamehewa.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio nilikuwa nakwambia, ikiwa mtumishi wa Mungu hata maybe kuna jambo mumekosana ama umeona tofauti, yeye ni mwanadamu, ukaenda ukajikwaza, rudi tu kwake, utapata msamaha.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Na kwa wale ambao wanakuja wanaombewa, wanapata uponyaji ama wanabarikiwa, wanaenda nao kwingine, hizo baraka si za huko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbuka mtumishi wa Mungu amekuombea.
Mhm.
Mtumishi wa Mungu anapokuombea umebarikiwa.
Mhm. Mhm.
Na kuna kazi ya Bwana imesimama kwa madhabahu ya mtumishi wa Mungu.
Naam.
Na hiyo kazi yenye wewe unafanya, huyo mtumishi ndio amekuombea umepata.
Mhm.
Anapoomba mbele za Mwenyezi Mungu, nataka watu wakuja hapa wanibariki.
Mhm.
Alafu na wewe unachukua ile baraka yenye iko kwa hii madhabahu, unapeleka kwa madhabahu mengine
Mhm. Mhm. Ambayo kushughulika.
ambayo kushughulika.
Mhm.
Unafanya kosa kubwa na ni dhambi.
Mhm. Basi tukitoka hapo nikawa muda unayoyoma.
Yeah.
Basi kukaa kwako hapa hivi, pengine iwapo mtumishi wa Mungu amekusaidia kwa huu muda wote, na je, wewe unasaidia mtumishi wa Mungu kwa njia gani wakati ambapo umekaa kwa hili kanisa huu muda wote kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2025 saizi, hizo ni miaka 20.
Yeah. Sasa yeah. Yeah.
Hizo miaka 20 zote ulikuwa unanyemelea baraka peke yake, ama kuna kitu ambacho pia ulikuwa unasaidia mtumishi wa Mungu?
Kwanza sasa nilikuambia mtumishi wa Mungu aliponiombea kwanza nikabarikiwa.
Mhm.
Nilichukua matoleo yangu nikafanya share na yeye.
Mhm.
Unaniona vizuri?
Mhm.
Sasa nilipo share na yeye ndio sasa baraka zikazidi kufunguka.
Mhm. Mhm.
Na nilianza kukuambia, nilianza kuona baraka kidogo. Hii kuja once pop, zilianza kuja kidogo na mimi kuzidi kukaa kwa madhabahu yake nikaanza kuinuliwa.
Mhm. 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 Mhm.
So kuna watu wenye wanakuja kwa hii madhabahu ya mtumishi wa Mungu wakiombewa wanaona tu baraka kidogo alafu wanaenda.
Mhm. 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 Mhm.
Mimi nilikuambia mwanzo nilianza kununua shamba point 5.
Mhm.
Sio ati niko na point 5, niko na shamba kubwa.
Mhm. Mhm. Yeah. So ndio nauliza kwa kukaa kwako hapa hivi ni jambo lipi hasa unasaidia kanisa namna gani?
Yeah. Yeah. Sasa kusaidia kwangu kanisa ya kwamba ni kusimama na mtumishi wa Bwana.
Mhm. Mhm.
Na kusimama kwangu na yeye ni nimesimama kwa miguu yake.
Mhm. Mhm. Kwa njia gani haswa?
Sasa kusimama kwa kusupport yeye, yeye ni nabii.
Mhm. Mhm.
Lakini kuna mahitaji ambayo unasikia vitu kama harambee, unasikia anahitaji matoleo yangu, na mimi nikitoa ndio inakuwa furaha kwangu, na yeye pia anafanya kazi ya Mungu, na utukufu wa Bwana unarudia Mungu, na yeye pia anapata nguvu.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa mimi ndio pila yake.
Mhm. Mhm.
Jinsi Musa alipotoka na wana wa Israeli katika nchi ya Misri, na alipofika kwa njia alichoka.
Mhm. Mhm.
Huri akachukua mawe kushikilia mtumishi wa Mungu huku, ndiposa yule wakati Musa alipokuwa akiinua mikono juu, Waisraeli wanapata ushindi.
Mhm. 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 Mhm.
So kazi yangu ikiwa katika
Mhm.
Madhabahu ya nabii na mimi ndio inaleta ushindi mkubwa katika mikono ya mtumishi wa Bwana.
Mhm. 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 Kwa sababu yeye anakusaidia kiroho na pia kusaidia kupigana na maadui.
Yeah, ananisaidia kiroho na maadui.
Sasa nawe unamsaidia kwa upande wa hela ili pia azidi kuenda asiwe na zile stress.
Yeah. Sasa mtumishi wa Mungu, aje nikwambie, wakati wenye anapata stress na kuna watu ambapo aliombea wakabarikiwa wakaenda na hizo baraka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nakwambia wakati wenye anakemea maadui na hiyo msaada wako haiko kwa hii madhabahu.
Mhm. Mhm.
Wakati wenye anakemea magonjwa, wanafata hiyo njia, wanafata wewe.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio unapata wale ambao walipoombewa mahali hapa, hata wengi mimi nawajua, na wakabarikiwa wakaenda na hizo baraka.
Mhm. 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 Mhm.
Nakwambia wana amani.
Mhm.
Hata kama yule mtu yeye anaweza kuwa na amani, lakini
Je, unajua wako kadhaa ambao pengine waliombewa hapa, lakini sikutaja, usitaje jina kwa sababu ya pia ya respect, ya ku respect, yeah, ambao pengine walijaribu kubarikiwa lakini baada ya zile baraka kidogo walizopokea wakatoka.
sitataja jina, sitataja jina kujua. Yeah, sitataja jina. Yeah. Walitaibati wakatoka.
Je, hali yao pengine ikaje?
Kwanza Mungu anakuanga mwaminifu sana. Mungu anapeana muda
Mhm.
ili ujioji.
Mhm.
But mimi naonanga shetani anakukimbiza. Sasa unaona, mimi niko sawa, si nimeshabarikiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wacha nikwambie, hizo baraka zinaweza kukuondoka tu kwa dakika moja.
Mhm.
Hata unabii wenye Mungu alikutolea utatoweka.
Mhm. Mhm.
Na pia akikuombea upone. Kama sana sana wale ambao mimi naona wanaombewa, anawatolea mapepo sana sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haya mapepo sio eti inakufa.
Mhm.
Hiyo mapepo tu inaenda kwingine.
Mhm.
Ukumbuke inakungoja tu.
Mhm.
Sasa wakati ambapo sasa wewe umetoka kwa mikono ya nabii, na nabii ndio alikuombea hiyo mapepo ama hiyo ugonjwa yenye ulikuwa nayo.
Mhm. Mhm.
Sasa ukienda kwingine, si magonjwa ingine itarudi.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Na ikisharudi sasa utaenda kwa nani akuombee?
Mhm.
Na haya madhabahu, hata ukienda kwa madhabahu ingine itakurudisha kwa hii.
Mhm. Mhm.
Utapokea kibali.
Mhm.
Hata kama utapatana na nabii mkani, lazima utarudia ya yule wa kwanza.
Mhm. Mhm.
Mimi napenda kuambia hivi wenzangu, wasikilizaji, wale ambao wanakuja kwa hii.
Mhm. Kwanza hilo ndio nilikuwa nataka tufunge nalo. Ndio nilikuwa nataka nijue sasa unawezaje ambia yule mtazamaji ambaye yuko pale nyumbani na wale ambao pengine wamezoea yale madhabahu, baada ya kuombewa unapata wanaondoka. Unaweza ambiaje hao? Na pia ni kama iwe ni zungumzo lako la mwisho tunapomalizia kipindi.
Yeah.
Mhm.
So ndugu yangu Philip, wacha nikuambie hivi kwa ufupi.
Mhm. Mhm.
Napenda sana swali lako.
Mhm.
Wale ambao wamekuja kwa hii madhabahuni, si wanakuwa wako na shida, then wanaombewa, wanabarikiwa, wakienda hata Mungu hawezi akakubali.
Mhm. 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 Mhm.
Mtumishi wa Mungu akikuombea, yafaa urudi umwambie asante.
Mhm. Mhm.
Ndio hata maandiko yanasema tangu hata wakati wa Yesu, Yesu alipokuwa anaombea
Mhm. Mhm.
wagonjwa 10, mmoja peke yake ndio alikuwa anarudi anasema asante.
Mhm. Ndiye alirudi akaambia asante. Mhm.
So kwa mwanadamu ni yule yule tu.
Mhm.
Lakini chenye mimi nawaambia, kufanya namna hivyo ni kosa kubwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaa kwa haya madhabahu, juu ugonjwa yenye wewe umekuja nayo tu, nimekuambia umeombewa tu, hata wewe si evangelist ama sio, ni neema ya Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Juu Mungu amesimamisha mtumishi wake, atakuombea utapona.
Naam.
Na unaweza kuwa hata wewe ni kisiwi, atakuombea ufunguke.
Mhm. Mhm.
Lakini nakuambia kesho hata tena mguu yako inaweza ikavunjika.
Mhm.
Usifikiri vile amekuombea ati imeisha, hapana, safari bado.
Mhm.
Maana ni mwanadamu.
Sawa. Sasa okay, kwa sababu unajua ulikuwa unakata tamaa wakati ambapo ulikuwa Nairobi, ndipo ukakutana na mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Hiyo mara ya kwanza tulipoanza.
Yeah.
Sasa pengine kwa yule mtazamaji ambaye yuko pale nyumbani na alikuwa na taswira kama yako, alikuwa anakata tamaa kwa maisha, amekaa mahali penye amekaa lakini hajaona jambo limebadilika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pengine kama mtu kama huyo unaweza mwambia aje?
Yeah, ndugu yangu Philip, wache nikuambie katika imani, kitu ya kwanza Hata hapa mahali penye tuko Kawangware ni kubwa.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna watu hata wanateseka, lakini Mungu hajawapea ufunuo.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi chenye nawaambia, ikiwa wananitazama na wanaona EGTM TV, na nawahimiza kwamba karibuni tukae kwa haya madhabahuni, mtabarikiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na haijalishi ya kwamba uko na uzito ama haijalishi ya kwamba umelemewa kiasi gani, ukikuja kwa haya madhabahu utabarikiwa.
Mhm. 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 Mhm.
Hata ugonjwa yenye wewe unaona ni uzito, usiharikishe Mungu.
Mhm.
Tulia, utapona.
Mhm. Mhm.
Mungu anatumia mtumishi wake kwa njia tofauti.
Mhm.
Sana sana, acha nikwambie hivi, ni kitu chenye mimi naona. Unaweza kuta wagonjwa watakuja hapo wengi, alafu kuta ni siku ya harambee, ni siku ya kutoa.
Mhm. Mhm.
Mtumishi wa Mungu ana na pia kuombea wagonjwa.
Mhm.
Ako na neema ya harambee.
Mhm.
Sasa hiyo wakati wenye mtu ataingia, alafu sikia mtumishi wa Mungu anasema basi tukuje tufanye harambee, leteni matoleo.
Mhm. Mhm.
Huyo mgonjwa ndio mmoja wa kutoka akisema hiyo kanisa tukienda wanaitisha tu pesa.
Mhm. Mhm.
Lakini ajui hiyo kanisa mpangilio.
Mhm. Mpangilio. Mhm.
Wewe ulikuja siku ambayo ni ya kutoa, wewe toa na uende nyumbani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siti kukuja siku yako ya uponyaji utapatana nayo.
Mhm. Mhm. So unajaribu kuambia wale ambao wanapitia yale masaibu wasiwe wepesi wa kuondoka.
Yeah. Wasiwe wepesi wa kuondoka.
Aha.
Na kuna wale ambao nimekuambia hapa awali, mimi nilipoingia mwili yangu ilikuwa mdhaifu, sikuwa na amani.
Mhm. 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 Mhm.
Mtumishi wa Mungu aliniombea, na aliponiombea mwili imepata nguvu.
Mhm. Mhm.
Na imani yangu ilinimisa, nikikaa kwa haya madhabahu, kwa hii mikono ya Mungu, ya mtumishi wa Mungu, nitabarikiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na yenyewe sasa nilipokaa nilibarikiwa.
Mhm. Mhm.
Nilikwambia hata nilikuwa jobless, lakini nilikuja nikapata kazi, nikapata promotion, mambo mengi nimefanya, hata nazidi kufanya.
Mhm. Mhm. Hey. Bas, huyo ni ndugu Geoffrey Muhovero ambaye tumekuwa naye ndani ya studio, na umesikia ametuzungumzia kuhusu historia yake ama jinsi alivyojiunga na haya madhabahu. Alijiunga bila kazi, alikuwa amekata tamaa zaidi kwa maisha na alikuwa anataka kurudi kwao nyumbani, lakini baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, basi maisha yake yalianza kubadilikia pale na hali ilianza kuwa shwari kabisa. Na baada ya kununua shamba na akanunua vitu vingi, na najua akona mengi ya kutueleza, hadi najua akona pikipiki pia, lakini kwa sababu ya muda ndio maana hakuweza kuzungumza yale yote. Na anasema kwamba iwapo maisha yako umeona maisha yamefika kwenye ukuta, basi usikate tamaa, kwa sababu endelea kuwa na tumaini. Na kama unatazama runinga hii ya EGTM, basi kwa ukipiga zile nambari ambazo ziko pale chini, basi utaweza kupea mwelekeo kwa ajili ya kuweza kukupunguzia ule mzigo kupitia kwa maombi, na pia kama kuna jambo ambalo linakusumbua, basi mtumishi wa Mungu ataweza kuombea jinsi alivyosaidia ndugu yetu Muhovero, na hadi saizi yuko sawa na hana tatizo, kwa sababu maisha yake yalibadilika hadi kuhama kwake kukamfanya kukosana na wale wazazi wake na ndugu zake, lakini kwa sababu ya baraka hizi, baraka zilikuwa nyingi zaidi hadi ni kama wakaanza kukosana, lakini hakujali hilo jambo kwa sababu unabii ulikuwa unatimilika, ulikuwa unakamilika jinsi mtumishi wa Mungu alivyomnenea. Basi ukiwa pale nyumbani na uko na haya matatizo kama yale aliyokuwa nayo ndugu Muhovero, na pengine ukiwa pia pale nyumbani na uko na wagonjwa ambayo pia kuna wagonjwa ambao mmewazungusha kwa mahospitali na muone ya kwamba hawapokei ule uponyaji, basi madhabahu ya Edeni yako hapa kwa ajili yako. Basi kumbuka kipindi ni Tunda la Imani ambalo huja kila Jumamosi masaa kama haya, na nashukuru sana wewe mpenzi mtazamaji ambao unatazama kipindi hiki na vipindi vingine vya EGTM TV ambavyo huja kila mara. Basi muwe na usiku mwema. Jina langu ni Philip Juma, mbarikiwe.